Dogo Mfaume nimekutana naye mwaka 2008 na nimekutanishwa na brother mmoja tulikuwa naye ofisi moja, anaitwa Dizo One ama Dickson Ponela. Huyu yeye ni brother ambaye alikuwa anapenda sana kuwa karibu sana na wasanii, kutafuta tafuta vipaji, anapenda sana mziki. Akanikutanisha na huyu Dogo Mfaume. Sema bwana, kuna dogo anaimba, ilikuwa ni mwishoni mwa 2008.
AyoTV exclusive.
Anaimba, unaona, akanisikilizisha nyimbo zake, anaimba hizi minanda kabisa ile kwenye vitepu vile, tiki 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 ile. Kaambia hivi hatuwezi tukafanya kitu tofauti? Mimi kaambia hapa tunaweza. Cha msingi tufanye hivi uwe ni radio versions. Tupunguze kwanza hii speed, tufanye mziki ambao anaweza hata DJ akamix na wimbo mwingine. Kwa nikachagua wimbo unaitwa Kazi ya Dukani. Na yule dogo nyimbo zake walizipenda sana wasambazaji wa wakati huo wakina mama. Kwa wakawa wanahitaji album. Kwa mimi nikachagua ule alivyoniimbia nyimbo, nikapenda ile Kazi ya Dukani, yani alivyoandika andika. Umeona, basi nikachukua, akaniimbia vile, nikaanza kubuni beat kwanza. Nikatengeneza beat, yani ikae kama mnanda viwepo, yani mziki fulani katikati hivi. Kwa huo mwaka huo ndo tuliandaa wimbo huo. Na bahati nzuri nilivyoufanya ulivyoisha tu ukatoka. Wakautoa. Walivyoutoa ule ukafanya vizuri. Kwa hivyo ndo nilivyomfahamu Dogo Mfaume, na wimbo ulipelekea hadi akapata tuzo 2009.
MillardAyo.com exclusive.
Umeona, akachukua tuzo za KTMA, na ilikuwa ndio, na yeye alikuwa ndio kama msanii chipukizi, wimbo wa Kiafrika sijui nini, sijui kwa ni kategori gani ambayo ilimpa ule. Na wimbo ulisambaa sana. Ni hit, yani ninavyokuambia hivi mpaka sasa hivi kulikuwa kuna watu walikuwa hawajui kama nimeufanya. Ingawa mbele kule alisema kabisa, Man Water sijui maneno yako, alikuwa ananiambia watu wasikope, watakufilisi hao. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifanya huo wimbo na ukaleta mafanikio hayo, akapata tuzo, na hapo ndo nilipomfahamu. Na kwa kumfahamu zaidi ni kwamba Dogo alikuwa na nidhamu sana yani. Sijui kwamba ni kwa sababu nilikuwa producer wake ambao nilisababisha hayo, lakini kwa kipindi chote alikuwa mtulivu. Tunafahamu ile miziki ilivyo, ni miziki ya watu wako very sharp, yani faster faster tu hivi, unajua mtu anaweza akawa mjanja yani au mkakwaruzana anytime. Sasa huyu ni tofauti, naona kwake ilikuwa labda ni kipaji tu kimeelekea kwamba anapenda aina ile ya muziki. Maana unaona ile muziki ikifungaga mtaani yani lazima kinuke hapo. Lakini huyu ilikuwa tofauti, katulia nini, mstaarabu, tumefanya ile kazi, imekauza ile albamu imeenda, umeona. Na kingine sasa tukapoteana sasa, sababu ile ilimpa show show hivi, na jamaa alikuwa anamsimamia huyo Dizo, ni kwamba katika mkataba, sababu niamini ilikuwa ni sehemu ya ule mkataba, kitu ambacho nakifahamu ni kwamba hizi show alikuwa yuko free. Umeona show zake, yani achukue hata shilingi. Kwa hiyo alikuwa yuko busy anajiachia huko mikoani wapi mpaka hivyo, yani ambapo tukaanza kusikia sasa mara anaumwa mara sijui nini, tukasikia amejiingiza tena kwenye majanga haya ya madawa, mara yuko sober house Kigamboni hivyo. Na mara ya mwisho kwa hivi karibuni, na ni mwaka jana, nimepigiwa simu na mdada mmoja hivi, sikumbuki alijitambulisha kama nani, lakini anapiga simu kutoka kwenye hiyo soba kwamba bwana Dogo anakutaja sana huku, sasa hivi anaendelea vizuri, unafahamu kwamba yuko huku?
AyoTV exclusive.
Nikamwambia ndio, nimesikia. Anakuzungumzia sana, niamba yani kama ametupa kama sharti kwamba bwana mimi sasa hivi niko vizuri, naendelea vizuri, ni kama mnataka kunisaidia mimi nipelekeni mkanilipie kwa nani, kwa Man Water, mimi nirekodi. Yule brother mimi ndo anajulia sijui nini nini, kaongea nao. Kumbe wale walikuwa wanataka tu kumridhisha, unajua unaona kama vile kama jitambui, yani arekodi tu popote, aligomaga yule.
Ndo akabidi wale wanitafute. Kunitafuta walivyonielezea, wakanishirikisha, nikawa ni sehemu kama ya kumsaidia. Haikukaa tena kibiashara sasa. Sababu ananiambia bwana ndo hivi na sisi bajeti yetu tunajua hapa tunajaribu tu kuwasupport tu hawa. Nikamwambia mlete huyo dogo. Umeona? Mlete. Sasa ile mlete mpaka kufikia mpaka mauti imemkuta hii haikutokea kwa sababu hapo katikati hapo sasa sijui kilitokea nini mpaka hatujaonana. Umeona, inawezekana labda ndo majukumu ya hapa na pale, labda upande wake au hali zilikuwa zikibadilika badilika. Basi ndo jana ile nilikuwa kwenye mishemishe zangu nikapigiwa simu, nikamwambia bwana dogo hatuko naye. Kiukweli taarifa hiyo imenishtua sana, jana ilinistua sana. Umeona? Na kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa nafikiria sasa huyu alikuwa Sober House, ni nini sasa kilicho, nilikuwa sijui sababu ni hivyo, kwa sababu kwa taarifa nilizozipata alikuwa kama tayari yuko vizuri na yuko tayari hata kuanza recording.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo nikasema tukio limetokea, labda pengine ni matatizo hayo hayo kutokea huko kwenye soba huko au ni vipi. Ndio kwa taarifa nilizozipata sasa leo tena ni kwamba sijui alikuwa pia na uvimbe kichwani, sijui alikuwa anatakiwa afanyiwe operation. Kwa mpaka sasa hivi sijajua labda ndio sababu uvimbe au hali yake ilidhoofika sana au nini, ndio hivyo. Kwa hiyo kiukweli tumepoteza jembe, yani kama Kombinenga pia yani imepoteza mwakilishi mzuri sana katika mziki wa mchiriku ama mnanda ambao ni modern. Na labda tena kwa kuwakumbusha watu ni kwamba ni kama wameisha hawa ambao walikuwa wameuleta huu muziki tubadilishe. Of course mimi ndo nimeuanzisha pale tukiwa na Komore, na Komore alifanya ile hereni, mimi nikafanya kazi ya dukani. Wakatokea wale wengine wale, kuna Juma Mpogo na yeye alishakwenda tena, Omari Omari. Umeona sasa ninavyokuambia kama wameisha hivi, hii ni pigo kubwa. Ukiliangalia tuna misi hawa watu tayari ameondoka na huyu, na ndo alikuwa amebakia bakia. Wale waasisi wengi wale wa mziki huo, kuna wengine waliuawa tu kwa matukio, kwa sababu kama unavyojua mziki huu ulikuwa una historia ya fujo wakifanya sehemu. Kwa hiyo tulivyowatoa wakaanza kukaa ki media pia tulikuwa kama tunasafisha yale madoa ya historia ya mziki huu ulivyo.
AyoTV exclusive.
Lakini bahati mbaya tena tukampoteza Omari Omari, tukampoteza huyo nani Juma Mpogo, na waliumwa tu. Umeona? Kwa hiyo tena huyu tena na yeye ndo tumempoteza. Ndio hivyo. Mungu amrehemu. Yaani mimi mara ya mwisho kurekodi naye ni kazi ya dukani. Bas. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni plani za kutaka kurekodi. Either pale labda kama pale tungekuwa tumewahi tu baada ya mazungumzo na yule dada, si ajabu hapa tungezungumzia kwamba ningebahatika hata kuwa na sauti zake pia ambazo kama tungekuwa tumeanza. Kwa hiyo sikuwahi tena kuwa na sauti nyingine.
Uko fresh eh? Bana, si nashukuru. Kama una chochote labda kuambia mashabiki zako sasa.
Ya kiukweli siwezi kukosa chochote kuwashukuru mashabiki wote wa Combination Sounds, mashabiki wa Man Water, mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa mziki wa tofauti, maana mziki mzuri pia uko mwingi, mziki wa tofauti ambao kama wanajali kulisha sikio lao kitu kingine tofauti. Mimi ni waombe kwamba wazidi kuifuatilia Combination Sounds, kumfuatilia Man Water, kunishauri. Umeona? Mimi niko wazi tu, unaweza ukanishauri na nikapokea ushauri wako nikaufanyia kazi. Hivyo tu. Na kwa upande wa message kwa wasanii ni kwamba tuwe kitu kimoja, producers tuwe kitu kimoja, ushirikiano. Kuna vitu vingine hapo nimeongea pale nyuma vikali vikali, ni kama vile ni kama na revenge, kwa sababu kuna vitu pia vilitokea kwa kutokuwa na ustaarabu. Umeona? Kwa hiyo tusiwe kama vile imebidi nifanye nizungumze, kwa sababu sio kama sina mdomo wa kuzungumza, ni mtu mkimya natulia, ila ukinichokoza naongea.
Hivyo yani. Nashukuru sana